Karibu tena mpenzi mtazamaji, siku ya leo ya kujifunza zaidi tatizo la uovu. Fungu la ukalili lililokuwa linatoka kitabu cha Ufunuo ile sura ya 21 fungu lile la 4, nalo lilikuwa linasema hivi: naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwapo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita.
Tena.
Ndugu Mesodi, tupatie ombi tunapoendelea.
Baba Mtakatifu, jina lako litukuzwe. Tunakushukuru tena kwa ajili ya jioni hii, masaa matakatifu kabisa, tunapokaribisha Sabato pamoja nasi tunapojifunza mwongozo wa Biblia. Roho wako Mtakatifu atufundishe katika jina lako, amina.
Amen. Niliwahi kukutana na watu waliuliza swali, hivi kati ya Mungu na shetani nani ana nguvu? Obviously nijibu kwa kweli Mungu ana nguvu. Akauliza kama Mungu ana nguvu, kwa nini basi hakumwangamiza shetani? Na ilikuwa swali. Yaani nilichekecha kichwa changu sana wakati nilikuwa sijui chochote. Kwa kizani kama niliwaza sana kwamba kweli kabisa, mpaka ikaanza kuniletea mashaka kwanza kufikiri kwamba kweli kwenda shetani kweli ana nguvu. Lakini nilipokuja kusoma nukuu hii hapa kutoka kitabu cha Wazee na Manabii sehemu ya kwanza, kama hujaweza kupata hicho kitabu kitafute. Alafu uende ukasome mada moja inaitwa kwa nini dhambi iliruhusiwa. Hapo ndio nikagundua kwamba kumbe shetani hamna kitu kabisa. Ni Mungu tu, huruma zake na upendo wake na kudhihirisha wema wake, na ndio maana aliamua kumruhusu
Hamna kitu.
Mm.
shetani aendelee.
Mm.
Kumbe Mungu aliruhusu uovu ili kutangaza tabia yake. Naomba nitasoma nukuu chache zilizoandikwa hapa. Anasema hata pale alipokuwa ametupwa kutoka mbinguni, hekima isiyo na ukomo haikumwangamiza shetani. Kwa vile utumishi wa upendo ndiyo pekee unaoweza kubadilika kwa Mungu, lakini utii wa viumbe vyake utokane na usadikisho juu ya haki na ukarimu wake. Wakazi wa mbinguni na malimwengu mengine wakiwa bado hawakujiandaa kutambua asili au matokeo ya dhambi kwa wakati huo, wasingeweza kuona haki ya Mungu katika uangamivu wa shetani. Kama angefutiliwa mbali asiwepo tena, baadhi wangemtumikia Mungu kwa hofu na si kwa upendo. Ushawishi mbaya wa yule mdanganyifu usingekuwa umekomeshwa kabisa, wala roho ya uasi isingekuwa imefutwa kabisa kwa ajili ya manufaa ya ulimwengu wote. Katika kipindi chote kisichokoma cha umilele, lazima adhihirishe kikamilifu zaidi kanuni zake, ili shutuma zake dhidi ya utawala wa Mungu ziweze kuonekana katika nuru yake halisi ya viumbe vyote, na kwamba haki na rehema ya Mungu kutokubadilika kwa sheria yake vielezwe kuthibitisha milele kuwekwa mbali na maswali yote. Kwamba tunaambiwa hapa, tunaambiwa nini? Kwamba Mungu hakumwangamiza shetani. Kwa nini? Bwana Rutale, tumepewa maelezo hapa kwamba kwa nini Mungu alidecide kutokumwangamiza shetani.
Mm.
Na leo yupo shetani anadunda. Hapa tunaendelea na kipindi hapa, naye yuko anatusikiliza tu.
Na
Hawa jamaa wananijadili. Wacha wanijadili, afu nikitoka hapo nawashughulikia.
Mtu mmoja anasema ajabu.
Au nikate umeme ili wakwame na kipindi chao. Tunajifunza nini bwana Rutale kupitia nukuu hii?
Tabia ya Mungu ni upendo, na Mungu aliruhusu dhambi, yani akumwangamiza shetani ili kuendelea kudhihirisha tabia yake ya upendo. Ina maana Yesu au Mungu pale angeamua pale shetani amefanya akamfutilia mbali, ina maana kwanza angejenga hofu, angewajengea hofu malaika waliobaki kwamba huyu jamaa hata nikijikuna kidogo hivi ananilamba. Kwa hiyo wangeishi kwa hofu. Unajua mzazi ambaye mtoto anafanya kosa anakuwa mkali wakati wote, hamrudi mtoto katika hali ya upendo, anamjengea mtoto hali ya uoga. Yaani mtoto anakuwa hampendi mzazi kwa sababu Mzazi aishamjengea hali ya hofu katika maisha, na hiyo inapelekea mzazi pia anakosa upendo, kwa sababu yeye anaangalia tu jinsi gani ya kuadhibu, lakini sio jinsi ya kumrudi mtoto katika njia ya upendo. Sasa Mungu anaamua kudhihirisha tabia yake, japo imegharimu na imeumiza, lakini ilikuwa ni lazima tabia yake iweze kudhihirika. Ndio maana ukiangalia hata katika kizazi cha leo, nilikuwa naangalia katika zile siku za kwanza, mtu mafungo yale mtu anaona kwamba sasa kwa nini sasa wale waovu ndio wanaonekana wana maisha mazuri, wanaishi vizuri.
Umeneemeka sana.
Yaani inafika kipindi yani watu wanakuwa wanakijiuliza maswali, wanafikiri kwamba kuna siku ambao Mungu amewahi kutoa tu neema kwa watu ambao wanamcha, na wale akatoa nguvu nani upendo wake kwa watu ambao hawamchi. Lakini Mungu ameendelea kudhihirisha upendo, pamoja kwamba tunaishi katika na watu ambao ni waovu. Mvua ikinyesha itamnyeshea muovu, itamnyeshea na wewe mwenye haki.
Na mwema.
Kama mtalima mashamba wote, Mungu atastawisha mashamba ya muovu, atastawisha na mashamba yako. Kwa hiyo baraka za Mungu kwa sababu ya upendo wake ameamua kuzimwaga katika hali ya usawa. Ni shetani tu anajaribu kutujengea mazingira kwamba unaona huyu mtu ambaye yuko upande wangu amenufaika, Mungu hana nguvu. Yaani ni ile hofu ambayo anajaribu kutuonyesha. Na hii inapelekea uovu unapelekea watu washindwe kuhesabu baraka za Mungu katika maisha yao. Inakuwa watu wakianza kufikiria, yani mtu anakuwa akihesabu mambo anayoyapitia badala ya baraka katika maisha ambayo Mungu amempatia katika kizazi hiki.
Uasi wa shetani ulikusudiwa uwe somo kwa ulimwengu wote katika vizazi vyote vijavyo na hivi ya kwetu. Ushuhuda wa kudumu wa asili ya dhambi na matokeo yake ya kutisha. Utendaji na utawala wa shetani, athari zake kwa wanadamu pamoja na malaika, vimeonyesha kile ambacho lazima kiwe matunda ya kutupilia mbali mamlaka ya Mungu. Ingethibitisha kwamba kwa uwepo wa utawala wa Mungu umefungamanishwa na ustawi wa viumbe vyote alivyoumba. Hivyo historia ya jaribio hili la kutisha la uasi lingepaswa kuwa kinga ya kudumu ya viumbe wote watakatifu, ili kuepusha wasidanganyike kuhusu asili ya uasi, kuwaokoa wasitende dhambi na kukabiliana na adhabu yake. Kitabu cha Wazee na Manabii sura sehemu ya pili ukurasa wa 27 na 28. Kwamba tunaambiwa habari ya uasi huu wa shetani, kwamba nao ulikuwa na kusudi. Katika kujifunza hili tukio la uovu, tatizo hili la uovu, tunajifunza nini kupitia uasi huu wa shetani? Ndugu Method, karibu.
Asante. Hapa pia nauona upendo wa Mungu jinsi ulivyokuwa mkubwa. Ezekieli anatuonesha, kusoma Ezekieli 28 ile anatuonesha namna ambavyo Mungu ana upendo mkubwa hata baada ya dhambi kuingia kwa shetani, Mungu hakumnyang'anya kitu chochote.
Kitu chochote.
Ya, unajua shetani kati ya fahari ambazo aliumbiwa ni kila aina ya madini, lakini mziki.
Yeah.
Mziki upo ndani yake na anautumia vizuri. Nilikuwa na fikiria, unajua pengine labda adhabu ingetolewa papo kwa hapo, hata leo sisi tusingeelewa.
Ingekuwa ngumu.
Ingekuwa ngumu kuelewa. Lakini ni kama mahakama zetu zinapotoa hukumu sehemu, hawatoi hukumu bila kuchunguza kesi. Kesi inapopelekwa inachunguzwa na unaona kwamba kuna wazee wa baraza, kuna wakili, kuna kitu gani, yani vitu kama hivyo.
Hizo wanatuma na wapelelezi.
Alafu mwishoni inakuja inatolewa conclusion kwamba kwa sababu hii sasa huyu anastahili kupata hiki, huyu anastahili kupata hiki.
Ili kupata hiki.
Lakini pia unajua Biblia imeandikwa, imetufunulia mambo mengi sana. Hata malaika wa mbinguni hawakujua namna dhamiri ambayo ilikuwa ndani ya shetani, lakini Mungu aliwaruhusu, aliifunua.
Yeah.
Vitabu vyetu vya roho ya unabii vinatuonesha kwamba hata pale msalabani aliyekuwa ameshika nyundo na kugonga misumari kwenye miguu, kwenye mikono, alikuwa ni shetani mwenyewe. Alikuwa akifanya jambo hilo la ajabu sana. Pengine tutakapofika mbinguni tutaoneshwa na sisi jinsi ambavyo ilikuwa.
Tutaambiwa zaidi.
Lakini Ukiangalia mambo yote haya mpaka yanatokea, ni kwamba Mungu pengine angetoa adhabu bila hata kusubiria kwamba uovu uenee hivi na hivi, tusingeelewa hata kidogo, na ingetupa shida sana, na ingetupa uoga. Hata tunapomwabudu Mungu tungemwabudu kwa uoga mno, kwa sababu tungejua kwamba sasa Mungu ni katili.
Na ndivyo hivyo shetani alichokifanya. Madai yake yalikuwa yanaonyesha kwamba ni dikteta. Hata viongozi wetu wa nchi wanapo act immediate kwenye mambo kadhaa, akitenda lile ambalo linastahili kwamba ni haki kabisa, inastahili haki kufanyika, atashangaa tu, oh, Umoja wa Mataifa wanakuja, oh, si nini, huyu ni dikteta, si nini, wanaanza kuleta mambo mengi, lakini unakuta kwamba hicho kufanya ndio kinachostahili kufanyika. Lakini kwa Mungu anatuonesha upendo wake kwanza, ili kwamba tujifunze kutoka katika changamoto, katika tatizo hili la uovu, tumuone yeye pia. Maana kwamba anachotutia nguvu leo na kutuambia kwamba licha ya uovu utakaoendelea, hata kama uwe mwema, lazima uovu utakumbana nao. Utakutana nayo changamoto ya uovu, lakini sisi tusimwache, tuchague tu upande ambao ni sahihi. Tutachagua upande ulio sahihi kama alivyochagua Ayubu, akakutana na uovu huu aliokutana nao, lakini bado Mungu alimdhihirisha na kumwambia kwamba kuna mambo mengi huyajui. Kwa hiyo usizungumze sana kwa sababu huyajui mengi. Tulia, relax. Manake anatuambia kwamba siku itakapofika uovu nao utafanyaje? Utakoma. Kwa hiyo mimi nikutie tu moyo mpenzi mtazamaji na msikilizaji wetu, usikose tena katika somo linalokuja, somo la 8 ambalo tutakalotuchunguza kuanzia siku ya kesho, linalosema uhuru wa kuchagua, upendo na majaliwa ya Mungu.
Takomeshwa
Tutajikita sana kuangalia uhuru tuliopewa na Mungu wa kuchagua, alafu na upendo na majaliwa ya nani?
ya Mungu,
Ya Mungu. Kwa sababu kwamba haya ni majaliwa ya Mungu. Kwa hiyo usiache. Kumbuka kwamba juma mada ya robo katika miezi yote mitatu tunazungumzia habari ya upendo na haki ya nani?
Ya Mungu.
ya Mungu.
Na haki ya Mungu. Katika mambo kadhaa tutayaona. Mungu akubariki sana na uwe na siku njema, na katika juma hili naamini umejifunza mambo mengi. Mungu akubariki sana. Tufunge macho tupate kuomba.
Amen.
Baba yetu na Mungu wetu ketie juu mbinguni, tunasema asante kwa sababu juma zima umetufundisha tatizo hili la uovu, na kweli umetufundisha mambo mengi kwamba tutatenda yaliyo mema, lakini uovu utakuja kwetu, tusikate tamaa, kwa maana siku moja utaukomesha, na tunaamini hivyo kwamba utaukomesha. Lakini zaidi ya yote tuchague katika upendo, tuchague katika njia iliyo sahihi, ili tusije tukaanguka katika uovu huo. Baba, tunashukuru kwa sababu umekuwa pamoja nasi pamoja na mtazamaji wetu. Endelea kutufundisha katika masomo mengine katika robo hii, katika kujifunza upendo na haki yako. Ndivyo tuombavyo kupitia jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Amina.